أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. صدق الله العلي العظيم. Leo twataka kuingia katika sehemu ya tatu ya Suratu Maryam baada ya kumaliza sehemu ya pili katika darsa iliyopita. Na kama mnavyokumbuka, sehemu ya kwanza ilikuwa ni aya 15, yani aya ya kwanza mpaka ya 15 ambayo ilikuwa yazungumzia kisa cha Nabii Allahi Zakaria na mwanawe Yahya alayhim assalam. Sehemu ya pili ilikuwa ni aya ya 16 mpaka 40 ambayo ilikuwa yazungumzia kisa cha Nana Maryam na mwanawe Nabii Allahi Isa alayhim assalam. Leo twaingia katika sehemu ya tatu ambayo sehemu hii kulingana na zile zilizopita ni fupi. Lakini sehemu ya kwanza ilikuwa aya 15, sehemu ya pili ilikuwa aya 25, yani kutoka aya ya 16 mpaka 40. Sehemu ya tatu ni aya 10, yani yaanzia aya ya 41 mpaka aya ya 50, ambayo sehemu hii yazungumzia kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kabla ya kuingia katika tafsiri ya aya zake hizi 10, napenda kutanabahisha mambo mawili matatu ambayo yana alaka na kuzifahamu hizi aya, ama ni madkhal, kama maingilio, kama utangulizi wa kuweza kufahamu yale tutakayo kuyazungumza. Kitu cha kwanza, wanazuoni watuambia, na maneno haya nimeyakariri mimi katika darsa tofauti tofauti na mara kwa mara, kwamba ingawa Qur'ani imetukua sehemu kubwa ya kueleza sera au qasas, zisa au tarikh, kwa kiasi ambacho baadhi ya wanazuoni wasema lau tutazitenga aya zinaozungumzia mambo ya historia na mambo ya sera za mitumi na watu wema na hata watu waovu, zaweza kukurubia thuluthi ya Qur'ani. Yani thuluthi mzima ya Qur'ani yazungumzia sera. Lakini wanazuoni watuambia Qur'ani katika kuzungumzia ziswa ni tofauti na zitabu za sera zinavyozungumzia, na tofauti ya dhihiri sehemu nyingi. Moja, Qur'ani haina mpangilio katika kumweleza mtu tarikhi yake. Yaweza ikaanza katikati ikaenda mwisho, yaweza mara nyingine ikaanza mwanzo ikakata kati, na yaweza mara nyingine ikaanza mwisho kisha ikarudi mwanzo. Pengine mtaona ajabu, huu mfano wa tatu, lakini katikati tutakuja kuwaonesha kama kisa cha Nabii Allah Ibrahim ni mfano huo. Ni kisa kimeanza katikati ya maisha yake, kama mfano wa Nabii Allah Yahya na Nabii Allah Isa tuliosoma nyuma ni mfano wa kwanza, imeanza kutoka mimba mpaka kuzaliwa mpaka kukua, lakini mwisho hakutumalizia alikuwaje mwisho wake. Mfano wa kisa kilichoanza mwisho kisha kikarudi mwanzo ni kisa maarufu kiliyoko katika sura ya kwanza ya Qur'ani, ambayo ina sura ya pili afwan, ambayo ina la sura limeitwa kwa jina la hiko kisa, Suratul Baqara. Kisoma kile kisa cha Baqara kimeanza mwisho kikarudi mwanzo. Mfano wa baadhi ya sinema utaona utaoneshwa mwisho. Pengine unaweza kuanza sinema ukaoneshwa mtu uko jela, kisha akaanza kutoa habari yake ilikuwaje mpaka akafungwa jela, ukarudi mwanzo. Ndio namna kilivyoanza kisa cha Bakara. Mwenyezi Mungu akianza asema tulipomwambia watinde nini, idhbahu Bakara. Pale sio mwanzo wa kisa, pale ni mwisho wa kisa, sababu kuna suala atakaojiulize, kulikuwa kuna nini mpaka wakaambiwa watinde ng'ombe? Ama tu kuliamkiwa asubuhi tu Mungu akateremsha wahi waambie wafanye nini, watinde ng'ombe, idhbahu baqara. La, mwisho wa aya ndio huturudisha mwanzo. Asli ya kile kisa, kuna mtu aliuawa, mwanzo wake huanza hapa. Kulikuwa kuna makabila mawili au zijiji ziwili, na kuna tension, kuna chuki kiasi fulani. Sasa kuna bwana akauliwa upande huu, kisha akatupwa maiti yake upande wa ule kijiji kingine. Hawa wakiamka, mtu wao ameuawa na maiti ya mtu wao iko kwa kina nani? Kwa lile kabila lingine. Kwa hivyo waliomuua ni wale, na huyu mtu aliofanya kitendo hiki alikuwa lengo lake ni kuleta fitna na kuwagonganisha watu. Ikawa mjadala mkubwa na mizozo na karibu kumaupigano. Kabidi Nabii Allahi Musa aingie kati kuamua kesi ile, na ili iamuliwe kesi ile ni lazima ayulikane ni nani aliyeua. Sasa wale wakarudi kwa Nabii Allah Musa, ataka awatolee hukumu ya kumuyua nani aliyeua. Nabii Allah Musa la ya'lamu al-ghaib, hajui mambo ya ghaib, ikabidi arudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo akamwambia waambie watinde ng'ombe. Kwa hivyo suala la kutindwa ng'ombe lilikuwa ni suluhisho la kumalizia nini? Kisa. Lakini Mayahudi kama kawaida yao, wakaidi, wajuaji, washindani, na ile ndio ile ukaambiwa la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Sipende saa nyingine kuuliza uliza sana. Uliza vipi? Wewe umeambiwa idhbahu baqaratan, na ni nakira mutlaq.
Tindani ng'ombe, wangetunda ng'ombe yoyote kufanya nini? Yani kwa lugha ya kiusuli la tamassaku bil itlaq, sio kwamba Mwenyezi Mungu asema ng'ombe na hakutaja ni ng'ombe aina gani, wangemtinda kazi kwisha. Lakini wakarudi wakamwambia, la, Musa, nenda kwa Mola wako la muulize huyo ng'ombe ni aina gani. Akajibiwa mara ya kwanza, akamwambia bado hayawa wazi, tumwambia tufafanulie zaidi. Akajibiwa mara ya pili kwa ujuaji wao, akamwambia sasa ndio umezidi kututatiza, innal baqara tashabaha alaina. Ndio Mwenyezi Mungu sasa akamwambia waambie innaha baqaratun safra, sio sharti baada ya sharti, qaidi kwa lugha ya kiusuli. Sasa ikaja qaidun baada qaid, hatumiwi kulima, hayawahi kufanyiwa kazi ya kulima, hayawahi kupandwa mgongo wake, rangi yake si rahisi. Ama baadhi ya waganga ukiwaendea jamaa waambia mechi ya timu yangu atakuteza, sasa taka kivovote tushinde. Sasa ule bwana akiangalia mambo magumu, timu yenyewe hii atakufungwa tu. Ndio ile uambia niletea na mimi maziwa ya kuku. Hiyo ndio mfano wake, sio? Ambia nitaka maziwa ya kuku. Ule bwana mmoja ambia na nyinyi mwahitaji hirizi, lakini hirizi lazima iandikwe kwenye ngozi ya tungu. Mwenyezi Mungu, mambo ya ujana ni watolee kiswa waqiia yani. Siku moja tulikuwa twateza final ya ligi, si final lakini sisi timu yetu ilikuwa kiamkuli Al Nasir na Horohoro, afungao siku hiyo ndo ametukua kikombe cha ligi, alikuwa 1993. Haya, lazima tufunge, muhimu sana. Inafikiri katika historia ingekuwa mara ya kwanza timu yetu kutukua kikombe cha nini, cha ligi. Jamaa wakaenda kwa mganga wa kaskazi kama sasa, wakati wa kiangazi. Mganga akatoa sharti atakachuachua dhafdaya, siwaambii mambo ya dhihaka, ya umuru waqiia yani. Sasa shekhe, kama siku za mvua ni rahisi kumpata, sio? Chaka ikiua namna hii utamtoa wapi shekhe? Akazengewa wachuachua hoyo shekhe, wiki nzima mpaka akapatikana. Tukaenda kupigwa bao 4. Ala kulli hal, kisa kirefu ya. Sasa mara nyingine hizi huitwa shurutun ta'jizia, sharti za kukuonesha kwamba hili jambo haliwezekani. Sasa hawa waliitisha sharuti, wakaitisha sharuti mpaka ikabakia ng'ombe mwenye sharti zile katika maeneo yale yote wanaoishi wao ni ng'ombe mmoja peke yake. Tena wakuzengewa, akazengewa, akazengewa mpaka akaenda akapatikana huko mashamba, kuna kijana yatima amefiwa na babake, na mali alomwatia ni hoyo ng'ombe peke yake, hana kitu kingine. Sasa nao mna dharura, jamaa akateka advantage sasa, akasema sitaki kumzanya ng'ombe huyo, tia bei utakayo, kwa sababu wale kuna fitna. Ndio mwisho akawaambia bei yake muniazie dhahabu tumbo lake. Si ule akishakutindwa kutoka lile tumbo, lile tumbo likishakusafishwa liazwe nini? Dhahabu. Miluhu dhahabu, ndio thamani ya nani? Ya huyu ng'ombe. Ikawa ndio sababu ya ule kijana kupata wirathi mkubwa kutoka kwa nani? Kwa babake. Akatindwa ule ng'ombe. Alipomaliza kutindwa, Mwenyezi Mungu akamwambia tukueni nyama ya huyo ng'ombe aliyotindwa, mpijeni huyo maiti. Ile nyama itukuliwe, apige nayo ule maiti yule aliouawa. Katukuliwa nyama, akapigwa ule maiti. Alipopigwa yule maiti akasimama akanena, alioniua ni fulani, kisha akarudi akafa. Taban, kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada tu ya kumpiga ile nyama, yule bwana alifanya nini? Alisimama akazungumza yeye mwenyewe akanena, qatalani fulanun ibni fulan, aliyoniua mimi ni fulani. Akarudi akafa. Kuisha fitna, sababu mui na mui walikuwa wamehupigana. Sasa hatuko kwenye Suratul Baqara sisi, Nimependa tu kuwapa nini. Sasa utaona kiswa hiki kimeanza mwisho kikarudi mwanzo. Hiyo ni nukta ya kwanza napenda muishike. Kwa hivyo Qur'ani iko na asalib tofauti katika kueleza kiswa. Pili, ukifuatilia qasasul Qur'an mara nyingi, si zote, kuna kiswa kimetajwa mara moja tu, kuna ziswa zimerudiwa rudiwa kwenye sura karibu 4-5. Kama mtaona kiswa cha Nana Maryam kimezungumzwa kwenye Ali Imran na kimezungumzwa kwenye suratu Maryam. Kiswa cha Nabii Allah Ibrahim kimezungumzwa kwenye suratul An'am, kimezungumzwa kwenye suratu Maryam na kwenye sura zingine. Na mara nyingine utapata katika kila mahala imetajwa katika kiswa kile sehemu inayohusiana na siyaki ya mazungumzo ya pale mahali, kama nitakavyokuwaonesha sasa hivi. Na ndio kisa cha Nabii Allah Ibrahim kimeelezwa baadhi, mengine hayakuelezwa. Sasa hapa kumeibuka suala, wanazuoni wamelitupa hili suala. Al-Alamatu Tabatabai amelitupa suala hili dhimnia, Ayatullah Al-Sheikh Makarim Ash-Shirazi pia ameliashiria suala hili. Sayyid Qutbi katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran pia ameashiria, na wengi katika mufassirin wasema hivi: tulipotoka kwenye sehemu ya kwanza ya suratu Maryam tukaingia katika sehemu ya pili ya suratu Maryam, almunasaba, alalaqa iko wazi. Kivipi iko wazi? Kwa sababu sehemu ya kwanza kwazungumziwa mtu mzima mwanamume na mwanamke mtu mzima tasa, walofika katika umri ambao kulingana na kanuni za kitabia hawawezi kuzaa tena. Ndio mwenyewe akanena waqad balaghtu min alkibari itiya, kuhusu yeye Nabii Allahi Zakaria. Na kuhusu mkewe akanena wakanat imraati aqira. Aqira ni mwanamke tasa, hawezi tena kuzaa. Fahabni min ladunka waliya, akamuomba Mwenyezi Mungu kama miujiza ampe mwana. Mwenyezi Mungu akawapa mwana katika kipindi ambacho si rahisi kuzaa. Kwanza. Pili, mwana yule walopewa Mwenyezi Mungu atuambia wa atainahu alhukma sabia, akapewa utumi akiwa ni kijana mtoto. Baada ya kiswa hiki kukaitwa kiswa cha nabii cha nani? Cha Nana Maryam. Wafanana. Ikiwa kuzaliwa kwa Yahya kulikuwa kuko na aina fulani ya kimiujiza, aina. Baadaye kukaitwa kiswa cha pili ambao mazazi yana miujiza zaidi. Hawa ingawa kuna baba na mama wamezaa katika hali ya uzee, hapa hakuna baba. Umeiona munasaba? Yani ametoka kwenye mfano mdogo kisha imekwenda kwenye mfano mkubwa zaidi. Isitoshe, ikiwa huyu atainahu alhukma sabia, Nabii Allah Yahya, ambao si kitu cha kawaida kijana mtoto kupewa utumi, huyu amezungumza akiwa wapi? Mlezini. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia qala inni Abdullah. Sasa utaona kila mfano ulioko upande hunu, upande hunu pia upo, lakini kwa sura kubwa zaidi na kwa kudra kubwa zaidi na kwa miujiza mikubwa zaidi. Sasa suala waloliuliza wanazuoni, aha, sasa tutoe hapo tupeke kwa Nabii Allah Ibrahim utuoneshe alaka. Mupo na mimi vizuri?
Namna tulivyotoka kwa Nana Maryam, na huu mpangilio wa Qur'ani unahisabu hazi yetu itu, ha? Namna ya kutoka kwenye kiswa cha Nabii Allah Zakaria na Yahya kuingia kwenye kiswa cha Nana Maryam, almunasaba wadhiha, sio? Wal alaqa wadhiha, mahusiano yako wazi, nimekueleza. Aha, tuoneshe sisi sasa vipi tutaingia kwenye kiswa cha Nabii Allah Ibrahim. Nitapenda kidogo niwanukulie majibu yao. Majibu ya Al-Allama At-Tabatabai katika Tafsirul Mizan amejibu vipi kuhusu swala hili? Majibu ya Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi na majibu ya Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilalil Quran. Nitaanza na Al-Allamatu At-Tabatabai, asema tushiru al-ayatu, aya hizi 10, yani aya ya 41 mpaka 40 mpaka 50, yani aya za Nabii Allah Ibrahim, tushiru ila nubdhatin min qissati Ibrahim, zaashiria sehemu, si kiswa chote, sehemu tu ya kiswa cha nani? Cha Nabii Allah Ibrahim. Ehe, sehemu gani? Asema wahia, sehemu inayoashiriwa hapa muhajatuhu abahu, ni mahojiano yake akihojiana na nani? Na babake, fi amri al-asnam, kuhusu mada au suala la nani? La masanamu. Yani kwa lugha nyingine al-Allama ataka kutuambia aya hizi 10 zatuelezea tu tukio moja tu katika maisha ya Nabii Allah Ibrahim. Tukio gani? Mjadala baina yake na babake. Aha, mada ya mjadala ilikuwa ni mada gani? Ni kuhusu masanamu. Sijui tupo vizuri sana. Lakini kipindi hiki Nabii Allah Ibrahim hajapewa utume. Elimu hii tutakaokuja kuieleza aloitumia Nabii Allah Ibrahim katika mjadala alikuwa akitegemea mukaddimati gani? Yani dalili yake ilitungwa kwa mukaddima gani? Asema al-Allama, min al-hadi al-fitri wal ma'rifati al-yaqiniya, ni yale maongozi ya kifitra ambayo kila mtu anayo katika maumbile yake, hayahitaji wahi, hayahitaji mwalimu, ni bora uisikize tu fitra yako. Na ndio ule mfano mnaosomeshwa kwenye aqaid, yule alokuweko majangwani hana elimu, elimu yake ni yeye na majangwa na ngamia wake. Hiyo ndio skuli alokwenda, hana kitu kingine, na madrasa, hajui mantiq, hajui falsafa, hajui ilmu al-kalam. Yeye akiamka asubuhi ni ngamia, akilala usiku nini? Ni ngamia. Ule bwana akaenda akamuuliza, wewe waamini Mungu? Ule akamwambia naam, mimi naamini Mungu. Akamuuliza kwa dalili gani? Akajibu yale maneno yake maarufu, ile ndio tunaita alhadiyul fitri. Yule amezungumza kutoka kwenye fitra yake, hana mahala amesoma. Akamwambia alba'ratu tadullu ala alba'ir wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaun dhatu fijajin wa dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala as-sami' al-basir. Alimwambia mimi nikitembea kwenye majangwa nikiona choo cha ngamia nitajua kuna nini? Kuna ngamia ameenda haja hapa, waila hakikuja chenyewe. Ndio hiyo alba'ratu tadullu ala alba'ir, hii tunaita burhanul athar, sio? Wa atharul aqdami, nikiona nyayo nitasema kuna nini? Kuna watu wamepita. Sasa ikiwa tu choo, ajalakumullah, mavi yamesihi kuwa ni dalili. Sasa auliza, hizi mbingu zenye nyota na ardhi yenye nini, mapasuko na ndia, hazitoshi kudulisha kwamba kuna alioziumba? Manake albaratu tadullu ala albair wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaun dhatu Abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala samiil basir. Hii tunaita ni burhanun fitri, imetoka kwenye maumbile. Mfano wa pili, mama kizere, hii pia huzungumzwa kwenye zitabu. Usukuma jiwe lile la kusagia lile, si uitakiwe kiamo ya kupaza lile. Jamaa akamuuliza, wamwamini Mungu upo? Ule mama mzee akamwambia naam, naamini Mungu upo. Akamwambia dalili, akamwambia ni jiwe langu hili, in haraktuhu taharaka wa in waqaftu tawaqafa. Akamwambia ni hili jiwe langu, nikilisukuma ufanya nini? Utembea. Nikisimama. Mutaona ya maneno mapesi sana, lakini hii huitwa burhanul haraka katika falsafa. Huitwaje? Burhanul haraka. Husomeshwa ngazi za juu, ni burhani ya Ibn Sina na ya al-Allama nani huyu, nani, Mulla Sadr, katika falasifa kibar wanaita burhanul haraka. Mama amestadili na haraka, sijiwe kwamba alharaka la tujadu biduni muharrik, haiwezi kupatikana haraka bila ya kuweko mwenye kusukuma. Sasa Nabii Allahi Ibrahim, turudi kwenye maneno ya Tabatabai, asema mjadala na babake akitegemea alhadiyul fitri. Mwisho wa mjadala ule, naja mwisho wa mjadala yule ulikuwaje? Walikataa babake na kaumu zake, na wakawa wataka kumuua kama muyu wao, akawa wataka kutiwa kwenye moto baada ya kuwavunda wale masanamu. Mwisho Nabii Allah Ibrahim akatoka, fa'tazalahum. I'tazalahum, yani alijiepusha na wao, na Mwenyezi Mungu akampa fawahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Sasa suala liko hapa, Al-Alama Tabatabai akusudia nini? Kwa lugha rahisi muweze kuifahamu. Akusudia, sikilizani mahusiano vizuri. Hapa ndio mtakuja kuona ulama walivyonadika katika kuisoma Qur'ani. Kisa cha Nabii Allah Isa kilimalizika kwa suala zito sana. Suala gani? Ilipokuwa Nabii Allah Isa hana baba, amezaliwa na mama peke yake, hili akili za baadhi zilishindwa kufahamu kwamba itakuwaje kijana azaliwe bila ya nani? Bila ya baba. Ikasababisha kupatikana kitu huitwa nini? Shirki. Ndipo kukatoka suala la kuitwa Isa ni mwana wa Mungu. Si ndio tulipomaliza kisa na mijadala, Mungu aliponena dhalika Isa ibnu Maryama qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Yamtarun yani yujadilun wa yatanaqashun. Kisa cha Nabii Allah Isa kilimalizika kwenye mijadala na munakasha kwamba je, Mungu ana mwana ama hana mwana? Je, Mungu ana mshirika ama hana mshirika? Hapo Mwenyezi Mungu akapenyeza nini? Kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Kwa sababu katika mitume hakuna mtumi aliyosimama kwa hoja kama mtakavyokuziona kali za kiakili katika kubomoa misingi ya shirki kama nani? Nabii Allah Ibrahim. Tangu wale wenye kuabudu nyota, wenye kuabudu nini? Mwezi, wenye kuabudu jua, wa tilka hujjatuna. Mwenyezi Mungu mpaka akamsifu Nabii Allah Ibrahim kwamba alikuwa ana hoja mzito mzito. Sasa Al-Allamatu Tabatabai atuambia ikiwa kisa cha Nabii Allah Isa kilimalizika katika mjadala kwamba Mungu ana mshirika ama hana mshirika, watatuingie katika kisa cha nani? Cha Nabii Allah Ibrahim, ambaye ndiyo mzungumzaji, ndiyo spokesman bora wa kuzungumzia dalili za kubatilisha nini? Shirki. Tena dalili ambazo zategemea fitra ya mwanadamu, dalili ambazo zategemea akili ya mwanadamu, kila mtu aweza kuzifahamu. Ndio kikaetwa, na ndio utaona kikianza kiswa chake Nabii Allah Ibrahim imeanza na mjadala yule, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana. Mwanzo introduction kidogo, ni nani Nabii Allah Ibrahim? Innahu kana siddiqan, kisha moja kwa moja idh qala ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru. Ona kianda ameanza na mjadala wa shirki. Kwa nini wafanyisha shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na dalili hizi hizi zinaotumika kubatilisha masanamu hawafai kuwa Mungu, hizi hizi ndio unaweza kuzitumia kubatilisha kwamba Nabii Allah Isa hakuwa mwana wa Mungu, kwa sababu natija ni moja. Anaonena Nabii Allah Musa ni mwana wa Mungu, yani ni mshirika, yani Mwenyezi Mungu ana nini? Ana shariki. Na anayenena masanamu ni miungu, ana natija yake nini? Mwenyezi Mungu ana nini? Ana shariki. Kwa hivyo dalili inaobomoa huku yabomoa kote. Nafikiri tumemwelewa Al-Allama Tabatabai. Kwa ufupi, munasaba baina ya kumalizika kiswa cha Nabii Allah Isa na kuanza kiswa cha Nabii Ibrahim ni kuendeleza hoja za kubatilisha shirki ambayo ilifahamika kwenye mwisho wa kiswa cha Nabii Allah Isa kwamba baadhi ya watu walikosa kufahamu miujiza wakamuona Nabii Allah Isa ni mwana wa Mungu. Huyo ni Al-Allama At-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi. Makarim Shirazi katika Tafsirul Amthal asemaje? Asema intahat qissatu wiladati al-Masih, kiliisha kiswa cha kuzaliwa Nabii Isa. Aendelea, waqad tadhammanat, kiswa hiki cha Nabii Allah Isa ndani kimekusanya janiban min hayati ummihi Maryam, sehemu ya maisha ya mamake, wa baadaha, baada ya maisha mamake akaelezwa nani? Nabii Isa. Wa baadaha tazihu hadhihi alayat, hizi za sasa zatufunulia asitara, pazia, an janibin min hayati batali tauhid, yatuonesha sehemu katika maisha ya bingwa ambaye ni mtetezi wa tauhid na bingwa wa kuvunda shirki. Ndio katika maina ya Nabii Allah Ibrahim huitwaje? Batalu tauhid wa hadimu ashirki, mpaka alichukua shoka akavunda masanamu. Watuakidu, aendelea asema aya hizi za Nabii Allah Ibrahim zatilia mkazo anna da'wata hadha an-nabiy al-kabir, kwamba mwito wa mtumi huyu mkubwa Abul Anbiya tabda'u min nuqtati at-tauhid, yaanza kwenye sehemu gani? Msingi wa nini? Wa tauhid. Na msingi huu ndio msingi tuliomalizia kwa Nabii Isa. Maneno ni yale yale ya Tabatabai, kwamba kule tumemaliza kwenye mjadala kuhusu tauhidi na shirki, hapa twaanza kwenye mjadala wa tauhidi na shirki. Hivyo hivyo Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilalil Quran asema intahat qissatu miladi Isa, imemalizika kisa cha kuzaliwa Nabii Isa, bikashfi ma fi usturati alwalad min nakaratin wa kidhbin wa dhalal. Kimemalizikaje? Sayyid Qutb asema kukashifu uzushi, urongo wa wale baadhi walombandika Nabii Isa sifa ambazo si zake, yani wakamuita ni mwana wa Mungu. Wa hiya allati yastanidu ilaiha ba'dhu ahli alkitabi fi aqaidihim alfasida, na ndiyo mategemezi yanaotegemewa na baadhi ya ahli alkitab, yani Wakristo, katika itikadi zao potofu. Wataliha, kisha ikafuatilia halaqatun, ringi moja tu katika cheni ndefu, halaqatun min qissati Ibrahim, katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Yataka kutueleza nini halaka hii? Asema takshifu amma fi aqidati shirki min nakaratin wa kidhbin wa dhalalin kadhalika, yataka kukanusha kuhusu itikadi ya ushirikina na kubaini wazi upotofu, uzushi na urongo ulioko kwenye itikadi hii. Sayyid Qutb ameongeza na kitu ambacho Allama Tabatabai na Sheikh Makarim Shirazi hawakukishiria, muhimu sana, Kwa nini tarkiza ala Ibrahim? Takuta katika mitumi wote ikifika kwa Nabii Allah Ibrahim na mtumi, mazungumzo ni mengine. Hakuna mahala ameambiwa millata Musa, na ambao alikuwa karibu zaidi na yeye. Hakuna mahala ameambiwa mtume afuate millata Isa, na ambao alikuwa karibu zaidi na yeye, wala mitume wengine. Mahala ameambiwa tu afuate ni millat nani? Ibrahim. Kwa nini? Hili ndio alishiria. Asema Said Qutbi, kwa sababu Waarabu wa Maka walikuwa ni nani? Mushrikini. Angalia wajhul mushabaha, walikiabudu nini? Masanamu pia, kama kaumu za nani? Za Nabii Allah Ibrahim. Waweza kuniambia lakini pia kuna mitume mengine kaumu zao pia walikiabudu masanamu. La, kuna mushabaha zaidi ya hapo. Hawa Waarabu unaowaongoza wewe Mtume Muhammad, wao hudai kwanza nasaba yao yafika kwa nani? Kwa hivyo wao hawamwangalii Nabii Allah Ibrahim tu ni nabii, humwangalia nani wetu. Unajua kuna tofauti sheikh. Kuna huyu mwanachuoni, kuna na huyu mwanachuoni wetu. Ile wetu inajenga mahusiano zaidi, kwamba ni mwanachuoni ni mwanachuoni tu, huyu ni babu yetu sheikh. Mbali na kwamba ni mwanachuoni ni babu yetu. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, Makureishi wa Maka walikidai kwamba wao sio tu Nabii Allah Ibrahim ni mtumi, wala kwamba ni babu yao kinasaba, bali walikidai kwamba yale wanayoyafanya wameyatukua kwa nani? Yani hum yantasibuna ilaihi nasabiyan wa fikriyan, kinasaba na fikra. Sababu yale mambo ya haji waliokuwa wakifanya, sijui funguo za Alkaba, sijui siqayatul haji, kunwesha nini, yote yale ni mabakio ya mafundisho ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim. Nne, wana Alkaba wao, aloijenga Alkaba ni nani? Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail. Kwa hivyo maneno ya Nabii Allah Ibrahim kwao yana uzito zaidi kuliko maneno ya mtume mwingine yoyote. Na hii ndio utaambiwa min famika udin. Arabu wana mfano nena, min famika udin, nitakushika kwa kinachotoka mdomoni mwako. Mtu akinena kitu ukakitumia ni hoja dhidi yake, yale maneno yametoka wapi? Mdomoni mwake. Ndio utamwambia min famika udin, kutoka kwenye mdomo wako mimi ndio nimekugonga. Ndio siku moja mwaka wa 97, liajili tarikh, sikurudisha iliyopita. Wengi katika nyinyi hamuyakumbuki ama hamukuweko. Mwaka wa 97 kulitokea fujo kubwa sana hapa, mizozo kuhusu Ushia. Kukawa sasa mpaka kukaja maulama mbalimbali, kukawa kufanya mjadala. Kukakutanwa kikao cha kwanza kupanga mjadala, mkutano pale Lamu Fort. Kile kikao cha kwanza kilikuwa lengo lake si kujadiliana, ni kupanga mjadala. Baada yake ndio uanze mjadala. Na mjadala manake ungeendelea pengine kwa siku 10, kwa siku 20, hasba. Kikashindikana, kikao kikavundika. Kwa sababu kulikuwa kuna mada mbili katika kupanga ambazo zilikhtalifiana. Mada ya kwanza, meza ziwe mbili ama ziwe tatu. Sababu walikuja ahli sunna wa maulidi na wakaja wanaojiita ahli sunna mawahabi. Lakini walipokuwa wataka kujadiliana na mashia, wote wakaingia chini ya umbrella ya nini? Ya ahli sunna. Upande huu wakasema la, haiwezekani, lazima meza ziwe ngapi? Tatu. Sisi si wawili, sisi ni wangapi? Ni watatu.
Wale wakasema la, sisi ni wangapi? Ni wawili. Kukawa hakuelewana. Sababu napopataka mahalu shahidi hapa, mahala pa meza tatu. Kwa nini? Kwa sababu leo huyu utampa dalili kwake ya maneno ya Habib Saleh hutosha. Huyu ukimwambia mfano Habib Saleh amenena kadhaa, Said Ahmad Badawi amenena kadhaa, kwake ni huja. Huyu huko atakwambia mimi siwaamini hao. Sasa watakupeka koi hapo. Zile zinaoitwa ilzamul hujja zitakosa ile mimfamika udin, utakuwa hujui umshike upi, ukimrushia huyu huyu ukwepa kwa huku, ukimrushia huyu ukwepa kwa huku. Kwa hivyo afadhali meza ziwe ngapi? Ziwe tatu. Hiyo ni nukta ya kwanza ilikhtalifiana. Nukta ya pili, walikhtalifiana kuhusu mada ya kuanza mjadala ni mada gani. Wengine wanena tuanze na maswahaba, wengine wanena tuanze na Qur'an. Nakwambia la, tuanzeni kwa Mungu, sababu Uislamu hauanzi kwa maswahaba, sio? Uislamu uanza wapi? Waanza kwa Mungu. Tuanze mwanzo tujue itikadi za kila madhahabi kuhusu Mungu, kabla ya kuja kutaka kujua itikadi za madhahabi kuhusu sahaba, mwanzo tujue kuhusu nini? Mungu. Kisha tukitoka kwa Mungu twende kwa nani? Kwa mtumi. Kisha tukitoka kwa mtumi tuje kwa nani? Kwa maimamu na khilafa, sio? Kisha tuje nini? Kwa sababu huku juu pia kuna muhimu wale tuyue kwamba Mungu ana maguu, hana maguu, ana mato, hana mato, ana ndevu, hana ndevu, sio? Guu lake limechomeka ama halikuchomeka. Kabla hatuya ya kuambia watu tukana maswahaba, kwanza tuje tuangalie wale wamfanyao Mungu kama mbu. Maana kuna mmoja anena Mungu aweza kuifanya kitoto akapanda yula bawa la mbu akaruka akautembea naye. Hizi ni muhimu ziwekwe uwandani pia. Pia tuje na ile fikra ya ala al-arshi istawa, kama baadhi ya hadithi yanaonena ameyaa huku kumetoka futi 6 zimezidi na huku kumetoka futi 6. Wal arshu ya innu anina, na kiti upiga zitunu kwa uzito. Sasa hizi zitu pia lazima ziwekwe mezani, msirukie huku kwenye tandu. Kukawa la, haiwezekani tuande huko juu, lazima tuande huku kwenye maswahaba. Kavunjika. Ala kulli hal, turudi kwenye mada sasa. Nabii Allah Ibrahim kimeetwa kiswa chake kwa sababu kwanza kuunganishwa na kilipomalizika kiswa cha Nabii Allah Isa kwenye shirki, na tumuone Nabii Allah Ibrahim dalili mzito alizotumia, na nawaomba muwe wavumilivu katika darsa zitakazokuja, kwa sababu hizi dalili tutazitapisha. Utaona tu maneno tu kwenye Qur'ani, lakini hapo ndani kuna qiyasati istithnaia, kuna adilla fitriya, kuna adilla kila aina hapo ndani Nabii Allah Ibrahim amezitumia, na lazima tuzitapishe hizo dalili na tuziete katika lugha yake ya kielimu, muzione vile zinavyotumika. Kisha na kulingana na Nabii Allah Ibrahim na Makureishi pia, sababu mtumi mwisho azungumza na nani? Na Makureishi. Na mtumi katika tatizo kubwa alilopambana nalo kwa Makureishi ni tatizo la nini? La shirki na masanamu 300 na ngapi? Na 60. Na wao hujidai babu yao Nabii Allah Ibrahim, na wao hudai kwamba mafundisho wanayoyafuata bado ni mafundisho ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim. Kwa hivyo hii ndio alaka aliyoizungumzia Al-Allama Tabatabai na Al-Sheikh Makarim Ash-Shirazi pia na Said Qutbi katika Fi Dhilalil Quran. Mwisho tu tuanze kidogo leo, nilikuwa nataka nitosheke na huu utangulizi. Mwenyezi Mungu atuambia wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, mtaje katika kitabu, yani katika Qur'ani. Na kumtaja hapa haimaanishi kumtaja tu, nimemtaja Ibrahim, la, kwa maana mweleze baadhi ya mambo yake, mweleze baadhi ya hoja zake, kisha uwaambie watu kwamba huyu si mtu wa kawaida. Innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati.
Alipomwambia babake, e baba, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir, kwa nini waabudu kisichosikia wala kisichoona, wala yughni anka shay'a, wala kitu ambacho hakiwezi kukusaidia wewe na lolote, hakiwezi kukwasia wewe na chochote. Ya abati, ye babangu, nisikiza mimi, japokuwa mimi ni mwana na wewe ni baba, japokuwa wewe ni mkubwa mimi ni mtoto, lakini masala ya kuongozana hayategemei wewe nani na mimi ni nani, yategemea anayemiliki elimu na asiyemiliki elimu. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi Mungu amenitunuku maarifa ambayo wewe hukupata maarifa haya. Mungu amenitunuku akili ya ufahamu ambao wewe hukupata akili kama hiyo. Fattabi'ni, kwa sababu mimi ni alim, wewe ni jahil. Kwa sababu mimi nina akili kubwa, nimetunukiwa, wewe huna. Uqala madha yaqulun? Aljahilu yarji'u ila alalim au alalimu yarji'u ila aljahil. Muyuzi humfuata muinga ama muinga humfuata muyuzi? Ndio hapa Nabii Allah Ibrahim ajenga hoja ya taklidi pia hapa. Amwambia qad jaani min alilmi ma lam yatika, sasa fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuata nitakuongoza ndia iliyonyoka sawa. Insha Allahu taala katika darsa itakayokufuatia, Mungu akitupa uhai na uzima, ndio tutaingia katika mjadala huu, mwanzo tukiangalia heshima ya kujadiliana, heshima ya kujadiliana. Nabii Allah Ibrahim amjadili babake, na nitakuja kumweleza babake aina gani. Kila akinena arudia neno nini? Ya abati, kwamba pamoja na elimu mimi kukushinda wewe, pamoja mimi nimeetewa mambo ambayo wewe hukupata, pamoja kwamba mimi nadai nimeongoka wewe umepotea, lakini haya yote hayanipi mimi ruhusa ya kuvunda heshima ya cheo chako. Satabqa abi hata law kunta mushrika. Na hapa ndipo wataka wajione Waislamu wa leo hawana heshima kabisa kwenye zitu kama hizi. Mtu umekhtalifiana naye, we kafiri, we sijui kadhaa, we kadhaa. Mwangalie Nabii Allah Ibrahim tena anavyoitoa kwa rahma na lutf na sikitiko, ya abati, ya abati, ya abati. Hii ni nukta muhimu sana. Kisha tuzipitie hoja zake, kisha tupitie majibu ya babake ni majibu aina gani, na matokeo baada yake kulikuwa matokeo gani. Na yeye Nabii Allah Ibrahim mwisho atamaliza kwa kupewa rehma kama alivyopewa Nabii Allah Zakaria akapewa mwana, na kama alivyopewa Nabii Allah nana Maryam akapewa mwana. Mwenyezi Mungu mwisho asema na yeye Nabii Allah Ibrahim mwisho tulifanyaje? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya, tulimpa wana, sio tu wana, na wote tukawajalia ni mitume. Suala, mbona Nabii Allah Ismail hakutajwa hapa? Ametosheka na nani? Ishaqa na nani? Na Yaqub. Haya tutakuja kuyajibu Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.